Nzuri kwa sababu sisi ni Waislamu, alivyotutayarishia na kutuelekeza Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kila kinachotokea ametupa njia ya namna ya kukikabili na kukipokea. Msiba ni kitu kigumu, kizito, hakizoeleki, lakini tunatakiwa tupokee kwa kujirudisha sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno ni moja tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tuna haki ya kuungana sote kwa pamoja katika jambo hili gumu, chungu, lisilozoeleka. Karibu mheshimiwa. Nimepewa dakika 5, nadhani sasa itakuwa zimebaki tatu. Niseme anayosema Mwenyezi Mungu katika kutukumbusha. Ukisoma Suratu Al-Isra namba aya 14, 15 sikosei, watu wa Qur'ani mupo hapa. Mungu anasema iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Hii ni aya inatakiwa mtu atembee nayo wakati wowote, aamke nayo, ashinde nayo, alale nayo, na kesho tena aamke nayo, ashinde nayo, alale nayo. Na waambie wenzio, someni aya hii, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika hasiba. Mimi sitaki kumueleza mzee wetu Sheikh Muhammad bin Hassan wa Kitogo kwa sababu hana cha kumueleza, kwa sababu kajieleza mwenyewe katika maisha yake. Kuna watu tukisimama wakati wa kuwasalia tunafika kusema in kana muhsina fazid fi wa in kana musian, yani kwa bahati mbaya, in kana, kama akiwa mwema basi mzidishie wema wake. Maana tunabahatisha bahatisha. Mtu kafa kwenye mziki, tumeyaona maisha yake vurugu, kisha ukenda unamswalia huyo, ile inkana unaionaje? Inkana muhsinan, kwa wema upi uliouona?
Subhanallah.
Lakini kuna watu ukisema inkana muhsinan.